Bado maoni na misononeko ya kila aina ya kila mmojawapo ambaye ataona ni sahihi kwa upande wake kutolea kwenye uchaguzi ambao umetoka kufanyika juzi tarehe 21 mwezi huu wa kwanza mwaka 2025 wa upande wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema inaendelea mitandaoni, huku baadhi ya watu tofauti tofauti wakiendelea kutoa maoni yao, na hususani kwenye vyama hivi viwili ambavyo ni CCM na Chadema pia. Wengi wamejaribu kuongea kile ambacho wao wamekiona kwenye uchaguzi huo. Na safari hii ni zamu ya aliyekuwa msimamizi wa kuhesabu matokeo ya Freeman Mbowe. Hapa namzungumzia Boniface Jacob almaarufu kama Boni Yai. Yeye kwenye ukurasa wake wa Twitter ameposti posti yake ambayo inasomeka hivi. Kwanza alianza kwa kuandika jina la Freeman Aikael Mbowe ambalo amelibold kwa herufi kubwa na kuanza kusema: kwangu umekuwa sio tu kiongozi wangu wa chama bali ni mwalimu, mwanafalsafa, mkufunzi, mzazi, mlezi na rafiki wa kweli. Wewe ni mfano wa kuigwa. Nashukuru kwa kuniamini na kunipa jukumu la kuwa mwenyekiti wa kampeni zako katika uchaguzi mkuu wa chama Januari 2025. Unajua, umeona, umesikia na umeshuhudia hadi sekunde ya mwisho nilivyosimama na wewe na nilivyojitoa kwa hali na mali kufanya jukumu lile zito lililokuwa mbele yetu, lakini bahati haikuwa upande wetu. Sikuwahi kufikiri au kudhani ipo siku mwalimu wangu wa siasa atanipa mimi mwanafunzi wake kazi ya kusimamia kazi yake ya siasa. Hata hivyo nachezwa na machale, ninavyokufahamu itakuwa ulikuwa kuna kitu ulitaka nijifunze kwenye majukumu yangu ya kusimamia kampeni zako. Moja ya funzo kubwa na la ajabu nitalikumbuka daima katika uchaguzi huu ni pale uliponieleza watu wako rasmi uliwapa jukumu la kufanya kampeni wasifanye jambo lolote bila idhini yako, na pia katika kila jambo tutakalofanya tusikiumize chama kwa namna yoyote ile au kwa kisingizio chochote kile. Mapenzi yako kwa chama cha Chadema na wanachama wa Chadema ndiyo yalinifanya nikubali kubeba jukumu hili zito. Ulistahili sapoti yangu ya hata kama dunia nzima ingekusaliti kisiasa na kukugeuka, bado mimi ningebaki peke yangu kuwa pembeni yako. Ndiyo maana nilipoona kula zetu hazijatosha, sikuhitaji ruksa yako kusaini fomu ya matokeo kuwa Mheshimiwa Tundu Lissu ni mshindi. Na nilipokujulisha matokeo ya uchaguzi kuwa wajumbe 482 walihitaji uwe mwenyekiti wao na wajumbe 513 wameamua ukapumzike, watu wengine waliokuwa nao chumba cha VIP wakiwa wanalia, wewe ulinyanyuka ukanikumbatia, kisha ukachukua simu yako ili kupongeza na kukubali matokeo kupitia ukurasa wako wa X na kuanza kujadili swala la kurudi ukumbini tayari kupokea matokeo rasmi. Hili ni somo kubwa sana kwangu. Wewe utabaki kuwa jenerali wangu wa kweli na kiongozi wangu siku zote. Nitakuwa tayari siku yoyote na mahala popote kutumwa au kupokea majukumu kutoka kwako hata nje ya siasa. Na kutakia maisha mapya nje ya majukumu makubwa ya kisiasa. We protect the purpose and not a person. Boniface Jacob Boni Yai, mwenyekiti wa Chadema kanda ya Pwani, ameandika tarehe 23 mwezi wa kwanza 2025. Hayo yalikuwa ni maoni ya aliyekuwa msimamizi wa upande wa Mbowe kwenye kuhesabu kura ambazo zilikuwa zinapigwa kwenye ukumbi wa uchaguzi ambapo ulifanyika Mlimani City. So leo ameamua kusema yaliyokuwa moyoni mwake na yale ambayo sisi hatukuyaona kipindi ambacho uchaguzi ulikuwa unafanyika. So Ni vingi ambavyo vinaendelea na ni wengi ambao wanaendelea kutoa shuhuda zao, lakini wengine wanaendelea kukosoa, wengine kuendelea kusema kile ambacho wamekiona kwenye uchaguzi, lakini yeye amechagua kumpongeza Mbowe. So tuendelee kuangalia na kusubiria tuone ni nini ambacho kitafuata na ni nani mwingine ambaye atakuja kutoa neno lake. Na kusihi tu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa channel yangu ya Enowiz Media, usichoke, uendelee kuangalia kupitia kila muda, na cha msingi zaidi naomba usubscribe channel yako na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kabisa kupata video pale ambapo nitaipandisha. Asante.